大家好，我是 KTR 公司这次合作项目的负责人胡小黎，今天就由我代表公司来跟大家做一次合作。
Sasa tazama jinsi ambavyo karma inawapiga hawa ambao walimsaliti.
今年新推叫天
Leo anasimama mbele ya kila mtu.
三款颜
Kumbuka alipewa training ya nguvu sana na yule ambaye yuko naye sasa.
色，潮流当中大颜色，
Na sasa basi yeye ndio anafanya presentation ya bonge moja la project, kwa maana ya kwamba anaibeba heshima ya kampuni wanayotoka.
金丝材质，不同的质，
Bila hiyo kampuni, maana yake ni kwamba yule Kigagula pamoja na mwenzie Yusufu
主要
很高兴您能接受我们的歉意，愿我们合作愉快。
hawatoboi.
希望如此。
Natumai kwamba nikifikiria juu ya hili jambo pengine tunaweza kufanya kazi pamoja.
胡小黎
Sasa wakati anatoka, Kigagula akamwahi.
是吗？
Vipi, nikusaidie nini? Nataka kukuonya. Ole wako nakwambia umvizie vizie mume wangu.
那又怎么样？
Kivipi tena?
男人和女人之间
Hivi kati ya wanawake na wanaume ni wapi ambao waga wanatakiwa kuwatongoza wanaume?
才是第三者。你，
Ehe, sasa angalia.
谢谢夸奖，
Yaani akimaanisha nani ambaye anatakiwa kumtongoza mwenzake? Utaniwia radhi hapo nilikosea.
该明白，
Sasa angalia. Mwambia mimi sina hata muda na wewe.
人和
Wewe ndio uliyekuja kwenye maisha yangu ukaniibia niliyempenda. Bwana, sasa angalia. Kanakosa pozi kabisa kakigagula haka. Yaani kakabaki na aibu.
合作愉快。
Basi tutazungumza. Natambua kuwa tutawasiliana siku zijazo. Alimpa mkono lakini basi hakutaka kupokea mkono wake. Sasa maisha ni tofauti. Life imebadilika. Ngoma imeshakuwa kitu ingine. Unaweza kuona yale ambayo basi mara kwa mara tunayasikia sikia tu, leo tunayaona kabisa. Akawa hana raha, unajua amemuona ex wake. Mume vipi? Umesha kula?
这裙子好看吗？
Hata kuongea hataki. Vipi, nimependeza hivi nilivyovaa? Unapendeza zaidi ukivaa nyekundu.
你瞎呀！我穿的真是红色吗？
Hivyo ni kipofu eh? Na kuuliza lakini uniangalie unanijibu tu.
我，
Hivyo unanidharau mimi eh?
这可 不是这样的。
Yaani kwa hiyo sasa hivi umeanza kumfikiria Zaina.
你没事抽什么风啊？
Hivyo mwanamke una matatizo gani wewe? Nakwambia usinifokee.
居然因为这个，
Unanifokea kisa kitu gani? Kwa sababu ya yule mwanamke wako. Kwamba sina mamlaka kusema kitu nikitaka. Mbona unaanza kuleta matatizo hapa ndani?
好，
Na naondoka nakwambia. Bana. Haya. Hayawi hayawi. Sasa tayari uko ndani ya kupaa. Haya, basi tunaelekea mbele kwa mbele na kukumbusha, zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, hakikisha una like, hakikisha una share, mambo yapate kuwa safi safi kabisa. Sasa angalia Kigagula, ukiacha ukorofi alionao, wizi wizi alionao, lakini pia ana tabia ya ulevi. Kwa hiyo alienda bar, fika bar pale akaanza kulewa pombe. Ndio, hello.
啊，
Unasemaje? Hivi unafikiria nini kuhusiana na biashara tuliyokubaliana mara ya mwisho? Nitakufanya kuwa shareholder mkubwa kwenye kampuni yangu. Sawa, nimekubali. Kumbuka pia kuna data za kibiashara ambazo aliziiba ofisini kwa mumewe. Sasa alipoona kwamba anaelekea elekea kuanza kupata wakati mgumu kwa sababu ya binti yule ambaye tunamuita Zaina, sasa anaanza kumsaliti jamaa, anaanza kumsaliti Yusufu. Baada ya kupiga kinywaji chake anasepa zake. Maana yake ni kwamba ameamua sasa anaenda kutimiza project yake ili aweze kwenda kufanikisha alichokuwa anakipanga muda mrefu. Mikutano ikaendelea.
KTR
KTR wakaendelea kufanya mikutano mbalimbali juu ya jinsi plani yao ya kutangaza biashara yao itakavyofanyika.
品牌的价值，
Binti Zaina akawa na mshauri mkurugenzi Meng. Anamwambia tutatoa brand ambazo ni tofauti na mwaka jana. Wale SR Company wanategemea majibu yetu sisi.
觉得
Hii kampuni ambayo kwa Zaina kwa sasa inazalisha marashi, wanatengeneza perfume.
无论的 目标只有让 公司。
Pia mkurugenzi Meng, mimi plani yangu ni moja tu na nafikiri mmeisikia wote na mkaikubali kuwa ni kubwa. Sasa mnasemaje?
我相信你的专业素质，
Mimi napenda sana ujuzi ulionao na jinsi ulivyo mbunifu. Kwa kweli uko professional sana.
就交给你来做。
Nitaliacha jambo hili kwako.
注你的意见。
Ninaheshimu sana maoni yako.
大家
Jamani, kila mmoja sasa mtashirikiana na Zaina. Wakamkubalia mkurugenzi wao pale.
老，昨天大早我
Lakini maisha yanaendelea. Mume wangu unajua jana ni kidogo nilikuwa nimekutengenezea kasupu, sasa kwa bahati mbaya nilichelewa kuamka. Naomba unisamehe, ndo nimekuletea.
好吧，我不跟你计较。
Haya sawa, hata sitabishana na wewe.
来，哎
Basi akafungua pale poti zake.
KTR 不跟咱们合，
Nimesikia kwamba sekretari wa KTR anatuambia kwamba mambo yatakuwa mazuri.
这可是 SR 的大
Hivi kwanza kwa nini tu walikuwa wanatuchukulia poa?
SR 强强联手，业界翻云。
Watu kama sisi. KTR wanatuchukulia SR kama ni watu wa kawaida. Hivi wewe hujafurahia bado?
哎，
Naomba sasa achana kabisa na Zaina.
你有深
Mume wangu bwana, mimi ndo mke wako eh? Mimi ndo ninayeamua mtu gani akukaribia, mtu gani asikukaribia eh?
好前 程呢，
Mimi natumai kwamba mimi na wewe tutakuwa na maisha mazuri sana baadaye.
咱们还是要争取一下合作。
Natumai kama ushirikiano wetu pia utatusaidia. Au wewe unasemaje? Kidogo bwana, masikio ya Yusufu yakaanza kurefuka kama masikio ya tunawahitaji wale mbweha.
是不是在汤里
Angalia, bana, baada ya kunywa ile supu tu masikio yakachomoka kama ya mbweha.
我 做的是要啊，
Sasa anauliza vipi?
要一盆桂皮？
Anasema sasa unajua we umenigusa au umefanyaje?
二师兄，
Mbona sielewi nini kinaendelea? Ikawa kama sinema vile. Kigagula amebaki pale haelewi nini kinaendelea. Lakini wakati tukiendelea mbele, ngoja tuone hapa nini kinaenda kutokea. Sasa tazama, ni ofisini. Siku hizi jamaa anavaa kisuruali fulani kinakaa juu juu hivi, afu avae socks. Sasa tazama.
有必要。
Jamaa huyu Yusuf alienda katika kampuni ile ya KTR.
最熟
Fika pale akawa amewekwa waiting room. Sasa kama kawaida ukikaribishwa kwenye kampuni, unaletewa kakawa kidogo. Aliyekaleta kakawa ni Zaina. Unajua alikuwa anahitaji kama kuna uwezekano ningeongea na wewe kidogo.
是吗？
Nimefurahi sana kukuona.
谢谢。
Binti naye anamfanyia pose. Asante. Binti anataka kuondoka. He, anamshika mkono. Mkurugenzi akaishuhudia ile. Hii kidogo ilikuwa kama kwenye 18 hivi wamekutwa. Hatimaye basi director, nimeshaandaa kila kitu na plani yote ile ambayo ulikuwa unahitaji.
孟总出来与 SR 合作的
Nimekuletea hiko hapa.
别的要跟我说的吗？
Je, kuna jambo lolote unalohitaji kuniambia na hujaniambia?
指的是，
Unamaanisha nini mkurugenzi?
我不喜欢别人因为私事影响公事。
Je, kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kuhusiana na masuala ya mahusiano ya kibiashara kati yako na yule mtu?
其实
Ukweli ni kwamba mkurugenzi, yule Yusufu ni ex wangu.
龚浩是我前夫。
Ndio sasa ameamua kufunguka, hamna mambo ya kuficha ficha.
来了，
Nyumbani mama wa Yusufu kazi yake ni kushinda kwenye kochi tu, yeye na mdogo wake.
看看你都瘦成
Mdogo wake anaitwa Lingling. Unajua umekonda sana mwanangu. Ni kwa sababu unakuwa tu busy na kazi au ni nini? Sema mama ndo hivyo.
的 媳妇啊，
Lakini unajua kuwa mke wako yani amekuwa akija hapa, mara anakuja usiku sana, mara anakuja ananuka pombe, hana muda wa kupika, hana muda wa kusafisha nyumba.
去了。唐诗诗了，
Alafu siku chache zilizopita nimemuona nani?
这种去的吗？
We, hebu funga kinywa chako wewe. Huoni kama naongea na kaka yako? Hebu nikuulize mwanangu, ni nini kinakusumbua?
我现在就去把他。
Mama acha mimi niende nikapumzike bwana.
这次项目能够顺利签单，少不了大家的努力。
Jamani, kama ambavyo mnaweza kuona kusimamia miradi ni kitu kigumu, si kirahisi. Hebu leo tujipongeze kwa kazi nzuri tunayofanya. Mkurugenzi Meng akiwa pamoja na bibi Zaina wako wanajiachia, ni kundi la watu wao ofisini, wanajiburudisha, wanafurahia. Usisahau tu kwamba Zaina si mtu wa pombe, na mara ya mwisho baada ya kunywa kunywa ile wine alishawahi kuona jinsi inavyomwathiri.
你不是
Akamwambia hivi, hamna kinywaji cha kawaida? Bosi anamkonyeza kabisa. Zaina alishtuka. Sasa anaogopa kuonesha kwamba yeye naye ni wa zamani. Kuna muda anataka kuacha, ilikuwa sijui cocktail ile. Sasa anaforce kula vitu ambavyo hakuwa hata amepanga. Upande wa pili yaonekana palikuwa kuna watu walikuwa wamekaa pale wakizungumza zungumza, wananong'onezana nong'onezana. Hawa ni kina nani? Pembeni ni Kigagula na pembeni ni yule ambaye alikuwa anaiba project ya watu. Mume akamkuta mkewe na mwanaume mwingine ba. Bane. Kwa hiyo ndo maana anarudigi usiku sana. Maana mpaka mama mkwe ameanza kulalamika.
大晚上来这，还和一什么样子？
Wewe ni mwanamke, tena mwanamke wa mtu ambaye umeolewa. Unakaa huko kwenye maklabu usiku unalewa mapombe na wanaume.
也不知道是谁把我变成这
Kwamba unamaanisha mimi sina haya? Nimekuwa hivi kwa sababu yako wewe. Nilikuwa najiuliza ni nani ambaye anakufanya unakuwa namna hiyo. Sijakuelewa hapo umesemaje?
样，就是爱上你这种。
Yaani katika vitu ambavyo najutia ni kumpenda mwanaume kama wewe.
三的命！
Tena uko sawa kabisa. Si akamzabua mkofi pale nje. Sasa kumbuka wakati ule ambapo basi Zaina aliporudi nyumbani kwao, mama yake alimleta katika nyakati za mbele akamuonesha ili tukio.
Kwamba hawa hawatadumu, wataanza kuja kupigana. Alimuonesha ili tukio, na ndio maana Zaina alipata yani courage, alipata moyo wa kufanya maisha yake mengine, akaamua kuendelea mbele kwa mbele. Sasa angalia, alikuwa ni mwanamke mzuri sana, lakini kwa sababu Yusuf alijikuta amejisahau, hakuona kwamba alikuwa na mwanamke mzuri. Leo sasa anajikuta hana cha kufanya.
如果刚才换成是我，看到
Ni wewe tu muda mfupi uliopita umeona ex wako tena, inakuwa kama vile akili yako imebadilika kabisa.
他现在过得真的不太好。
Namuona kabisa haendelei, hayuko sawa.
有的时候也不能太善良了。
Yule jamaa hutakiwi kumuonesha ukarimu wako na hutakiwi kumhurumia hata kidogo.
我是说，我看他过得不太。
Nachomaanisha ni kwamba kumuona haendelei kuwa vizuri ndicho kitu kinachonipa mimi ahueni zaidi. Da, basi mkurugenzi mwenyewe akatabasamu. Kwa hiyo Zaina anamaanisha kwamba wakati Yusufu anavyopigwa, anavyotandikwa na mwanamke, mambo anavyomuendea vibaya, yeye ndo anafurahi.
嚷嚷着
Sasa angalia, amerudi nyumbani, mama anamshangaa. Imekuwaje tena umeenda huko mpaka saa hizi saa 9 za usiku? Kidogo wakiwa wanaongea hapo, mwanamke kaenda ndani kuchukua nguo zake. Sikutegemea utanitesa namna hiyo.
不是太下贱了。
Hivyo unanichukuliaje kwanza mimi wewe? Kashachukua begi anaondoka. Hajafukuzwa?
你要出
Ondoka, toka kabisa. Sepa, nenda zako.
哎，
Basi familia yote iko pale inaangalia kama sinema. Tena usinilaumu mimi kwa kile nitakachokufanyia. Huwezi amini, mwanamke sikashachukua yale mafaili nyeti. Kwa hiyo anaondoka akiwa na confidence. Asubuhi mapema akaelekea mpaka benki. Akasema nataka kutoa fedha.
合作愉快，合作
Mkurugenzi Meng, nashukuru sana. Natumai tutafanya kazi pamoja. Sasa asubuhi wanapishana mkurugenzi Meng pamoja na Yusuf.
事情要处理。
Mkurugenzi, aisee samahani, saa hizi nina kazi zingine.
啊，
Nafikiri hatuwezi kuongea kwa sasa.
你们那个
Lakini mkurugenzi, nafikiri basi unipe msaidizi wako niongee naye. Sipendi kuongea na watu mara mbili, na hasa wale ambao huleta mambo ya binafsi katika biashara. Huwezi amini, mkurugenzi Meng anamuonyesha professionalism. Hachanganyi mambo ya biashara na mambo binafsi. Yusufu anabaki anakinua tu.
听闻
Baadaye ka secretary haka kakaanza kumsemesha semesha mambo.
上界，
Aisee, nimesikia kama kampuni yako saizi inaendaenda ovyo ovyo. Yusufu anacheka tu.
了这 些无聊的，
Wewe umesikia wapi hayo mambo?
不瞒你说，
Ah, mimi ndo nakwambia ukweli.
我做梦，
Maana inakuwa kama ndoto, yani kama nimeiota jana tu.
张非常完美，
Sasa sijui mambo kwa nini yanakuendea namna hiyo ndugu yangu.
名声大赫。
Maana sasa sijui nini kimekupata kaka. Sema okay.
听说
Lakini nimesikia pia kwamba mtu aliyewahi kuwa karibu sana na wewe amekuacha pia.
都离一 个响，
Sasa nikwambie kitu.
可能不止。
Yule tu si kwamba amekuacha. Unakumbuka huyu jamaa anayecheka cheka hapa ndio mtu ambaye amekuwa akipanga vitu na Kigagula, akachukua vitu fulani hivi ambavyo hivyo vinaweza kwenda kumfanya Kigagula, I mean kumfanya Yusufu akafilisika.
跟我去个地方，
Aise, baada ya kumaliza kazi naomba tutoke pamoja. Da, bwana. Hey, jamaa anaenda kuangalia akaunti zake za benki. Mwanangu, kitu imesafishwa. Zero credit. Hamna hata 100. Huyo ndo Kigagula sasa. Ulikuwa unacheka naye. Hey, binti kwanza jina lake tu anaitwa Tang Shishi. Hilo jina tu. Kauzu. Hatari. Amechukua mshiko kasepa nao, safisha akaunti zote. Angalia. Leo sasa binti Zaina yeye ndo anapata VIP treatment. Sasa hivi anakaribishwa mezani, lunch, I mean dinner, anawashiwa dimishumaa. Akitaka kuongea anaambiwa usichoshe kinywa chako, kitaharibu uzuri wako. Angalia. Mwamba amemwandalia mpaka wine. Hii sijui moet hii.
孟总
Yaani kaandaliwa vitu special. Alafu anatiliwa wine pale. Angalia kwa ustaarabu sana. Yaani mwamba anajua kupenda bwana. Huyu naye ni mkurugenzi wa kampuni mama ambayo hakika ina mtaji sio wa kawaida. Mambo ni safi. Leo jamaa amemkaribisha nyumbani kwake.
我就让你品尝一下做的。
Sema leo nataka uonje ladha ya pizza ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, pizza ya Kitaliano.
会亲自下厨。
Hivi kumbe unajua kupika pia?
以前在合租房，每天
Kabla ya hapo nilikuwa ninaishi peke yangu, lakini nikajifunza kupika sababu nilikuwa bachelor. Ah, kumbe ndio hivyo.
见到你的时候，不是现在这个样子，
Nakumbuka mara ya kwanza nilipokuona. Si kama ambavyo nakuona sasa.
毫无任何光
Sikuwa na nuru kwenye uso wako mwanzoni.
买菜的大
Nikasema huyu vipi? Labda tufanyeje?
那个时候的
Mkurugenzi Meng, kwamba uliwahi kuniona wapi? Unajua mimi nikiona mtu mara ya kwanza siwezi kumsahau.
天，一眼就认出你，
Nakumbuka siku moja nikiwa natoka kazini, ulivuka njiani ukawa uangalia hata barabarani.
这我就在人里发生那么，
Sijui ulikuwa unawaza nini? Nikasema ningeweza kumpata mwanamke mrembo kama huyo, ningembadilishia maisha yake kabisa.
现在 我找你的前夫，
Kumbe shida ilikuwa ni ex-husband, eh?
我以前把和家住在
Kabla ya yote, mimi mwenyewe Nilikuwa sipumziki, nilikuwa na ndoto zangu, nilikuwa na mambo ambayo nayatamani aje yatimie siku moja, lakini basi sikuwahi kupata nafasi ya kufanya chochote.
是为了追逐他的。
Mabadiliko yangu ya kimaisha kwa sasa ni ile ndoto ambayo nilikuwa naitamani kwa muda mrefu, na sasa najisikia tofauti kabisa.
愿同意，
Na mimi nakwambia ya kwamba haya ni machache tu, huu ndio kwanza ni mwanzo, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
在您时便考虑个人问题。
Nafikiri usifikirie sana matatizo yako kwa sasa.
吗？
Ah, okay, nimekuelewa.
比我优秀的男人，喜欢小鸟，而比我
Kwa kweli niwahi kuwaza kwamba unaweza kutoka na mtu chini ukamsapoti mpaka akafanikiwa, lakini mwisho wa siku anakubadilikia.
社会上
Sikudhani kuwa wanaume wako namna hiyo,
都不会喜欢女人吧？
na mimi sipendi kabisa watu ambao wako namna hiyo. Mimi pia nilikuwa sijifurahii kabisa. Haya sasa, Yusufu sijui kanywa bia ya ngapi saa hizi, anaimba tu nyimbo zote, nimehama nimehama mtaa wa saba. Yaani kila muda Yusufu anaimba nyimbo mpya. Ametoka mtaa wa saba na sasa ameimba ile mwisho wa mwezi.
小林，你知道吗？
Angalia sasa, hebu niambie hivi yule jamaa, hebu nikuulize, unawaza nini kuhusiana naye?
哎，喜欢的 人妥协，相反，
Unajua wakati mwingine ukichanganya tu mambo binafsi kwenye biashara, mambo yote yanaweza kuharibika.
替他鼓励他。
Mimi nafikiri miradi niliyokufundisha jinsi ya kuisimamia, anza sasa kuisimamia kwa juhudi, kuwa busy.
总
Sema kwanza, mkurugenzi, nimewaza
一定很幸运。
kwamba kama mimi basi ni mtu wako wa karibu. I mean, nasema mtu wako wa karibu, girlfriend wako atakuwa na bahati sana.
来尝尝你的手。
Samahani mkurugenzi, hebu ngoja basi tuendelee na kazi zingine bwana. Lakini kwenye pizza palikuwa na proposal, will you marry me? Pana ua pale Rose akamtamkia akamwambia Zaina, je, unakubali ya kwamba wewe ndio mwanamke uliyebahatika usiku wa leo?
你愿意做？
Akasema mimi Kishoti, leo nataka nikuambie, nataka nikuoe. Sasa wakati anaombwa kule kuolewa, haya, yule aliyetoa talaka bila tu sababu za msingi, kwa sababu kuna mwanamke anayenukia zaidi, ambaye anapendeza akivalia, ambaye hamdhalilishi wakitembea pamoja, ambaye anajua kutembelea viatu virefu na mbwembwe za kila aina. Sasa ameamua kulewa kama vile eh? Haya basi, tusimalize utamu, tutakutana katika mwendelezo episode inayofuata. Zingatia subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Nataka nikutangazie juu ya E9 Spark, YouTube channel yetu namba 2. Hii ndio room namba 3, kama ni Mbosso atakuwa anaiongelea basi ndio hiyo. Na nataka nikukwambie kwamba huko ndio sehemu ambapo tunaweka akiba ya material yetu, library yetu namba 2. Ikiwa basi katika siku za hivi karibuni nimekuambia, narudia tena kwamba nenda tafuta katika YouTube, andika E9 Spark kama inavyoandikwa kwenye screen yako, bofya subscribe, bofya kengele, chagua all, chagua zote, notifications zote wewe unazipata. Tukiweka kitu tu wewe unakuwa wa kwanza kuona. Sawa eh? Tukutane kwenye episode inayofuata.